Habari ya wakati huu mtazamaji wa Jamvi Online TV, ni kukaribishe katika habari kamili kutoka hapa Jamvi Online TV. Ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019, utapata kufahamu vitu vingi ikiwepo habari za kitaifa, kimataifa pamoja na habari za michezo. Naye kuletea taarifa hii inaitwa Happy Balisidia na kwanza ni mtasari wake.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli leo amekutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa idara ya upasuaji wa ubongo na mishipa. Na katika habari za kimataifa siku ya leo, Rais Muhammadu Buhari anaongoza katika matokeo ya awali yanayoendelea kufuatia uchaguzi mkuu nchini Nigeria.
Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amekutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa idara ya upasuaji wa ubongo na mishipa. Taarifa kamili na Oscar Kasubi.
Mtaalamu huyo kutoka hospitali ya kimataifa ya chuo kikuu cha Peking PUIH iliyopo Beijing nchini China, Profesa Zhao Yuanil, ambaye ameongoza timu ya wataalamu wanaoshirikiana na taasisi ya tiba ya mifupa, upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu Muhimbili MOI. Kwa upande wa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, yeye amezungumzia uwezo walionao wataalamu hao na ushirikiano wao ili kusaidia Watanzania na Waafrika kwa ujumla.
Wenzetu wana uzoefu na uwezo mkubwa katika kutoa matibabu hayo. Kwa mfano wanaona wagonjwa milioni 14.5 kwa mwaka, wakati uwezo wetu sisi MOI ni wagonjwa kama 160,000. Lakini hata ukiangalia vitanda, hospitali ina vitanda zaidi ya 1500 ya Peking University International Hospital, sisi tuna vitanda kama 300. Kwa hiyo kupitia ushirikiano huu ambao tumeuanzisha, kwa kweli ni matumaini yetu kwamba nchi yetu sasa itajenga uwezo wa kuwa kituo cha umahiri katika huduma za upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapokea wagonjwa kutoka nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, kwa maelekezo yake. Yeye ndio alipata taarifa kwamba kunaye daktari bingwa huyu wa upasuaji wa ubongo. Alipata kutumia taarifa zake.
Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na balozi wa China hapa nchini Mheshimiwa Wang Ke, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Lawrence Museru. Oscar Kasubi, Jamvi TV.
Asante Oscar Kasubi. Na kwa sasa tunaelekea kule mkoani Shinyanga ambapo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan leo ameanza ziara yake ya siku 5 mkoani humo. Taarifa kamili na Mesful Munuo.
Makamu wa Rais ambaye amesafiri kwa njia ya barabara akitokea mkoani Tabora, ambapo napo alikuwa na ziara yenye lengo la kuhamasisha na kukagua shughuli za kimaendeleo. Mara baada ya kuwasili mkoani Shinyanga, makamu wa rais alitembelea kituo cha afya cha Samuye na kupata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa eneo hilo na kuambia wananchi hao kuwa serikali inakuja na sheria ya mpango wa bima za afya kwa wote ambayo itahitaji kila Mtanzania kuwa na bima ya afya.
Ndugu zangu, sisi serikali tunajitahidi sana kuleta vituo vya afya, hospitali za wilaya na kukarabati zile za rufaa za mikoa. Lengo pamoja na kutibu Watanzania, kusogeza huduma za afya karibu na Watanzania, lakini tuna lengo la kusema tumejiongeza serikali ili tuwavushe wanawake wanaokwenda kujifungua.
Aidha, makamu wa rais amewataka wakazi wa kata ya Samuye kushirikiana katika kuzuia mimba za utotoni, kwani kwa kiasi kikubwa zinahatarisha maisha ya watoto wa kike. Kwa upande wake, naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mwita Waitara amesisitiza halmashauri kutenga asilimia 40 kwa ajili ya miradi ya maendeleo na kuzitaka halmashauri zote kumalizia maboma ya zahanati, wakati serikali kuu inaleta pesa za kumaliza maboma ya shule na madawati.
Mheshimiwa Makamu Rais, naomba niseme kwamba miongoni mwa viongozi waliofuata maelekezo ya TAMISEMI ni pamoja na Shinyanga na hasa Shinyanga vijijini kujenga kituo hiki. Kwa hiyo tunawapongeza sana kufuata maelekezo. Na ndio maana katika risala hawajasema kwamba kuna mapungufu, wamesema wamekamilisha 100%, wanadai vifaa. Na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alishakuja hapa kukagua hiki kituo na anawasalimia sana, tumeongea asubuhi. Mheshimiwa Makamu Rais, naomba niseme kama nilivyosema kwa mkoa kwamba ilikuwa awamu ya kwanza tumeweka fedha, hiki kituo ni awamu ya pili. Ni kweli hawakuwa na package ya vifaa, lakini naomba tuwatie moyo waheshimiwa wananchi na Mheshimiwa Makamu Rais, kwa maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, vifaa vitakuja hapa. Hatuwezi kushindwa kuleta milioni 500 kujenga kituo Kizuri tumekisifia tukashindwa kuleta milioni 200 vifaa vipatikane.
Mimi ni Mesful Munuo wa Jamvi TV.
Changamoto ya chakula cha mifugo hasa kwa ng'ombe wa maziwa imekuwa tatizo kubwa kwa Tanzania kutokana na kuagizwa nje ya Tanzania. Hayo yamesemwa na Waziri wa Mifugo Luhaga Mpina katika mkutano wake na wadau wa mazao ya mifugo hasa maziwa.
Huu mkubwa wa kidunia ambao tumepata nafasi hii ya kupata hii platform ya GDP na kwamba sekta ya maziwa kama ilivyo sasa hivi na changamoto nyingi. Kwanza, uzalishaji wa maziwa nchini bado ni mdogo sana. Kwa mfano, average kwa siku tunazalisha lita 150,000 tu. Na katika hizo lita 150,000 kwa siku zinazoingia viwandani kuchakatwa au kusindikwa ni lita 56 tu. Tumezungumza mambo ya chakula cha mifugo wenyewe hapa nchini wakiwemo ng'ombe wa maziwa, kwamba bado tuna changamoto kubwa, uzalishaji ni mdogo. Lakini wawekezaji wa sekta hiyo wako hapa. Wako hapa. Wakibadilika hao, hatutahitaji tena kuagiza chakula kutoka nje cha mifugo, kwa sababu sasa hivi tunaagiza chakula cha mabilioni kwa mabilioni ya fedha. Fedha ambazo Watanzania wangeweza kuenjoy nazo katika ajira badala ya kuzitumia kuagiza chakula kule. Kwa hiyo mkutano huu utumike katika kuondoa kweli kweli matatizo ya wananchi, kuondoa kweli matatizo ya hawa wazalishaji wa maziwa, na tuweze kuwa pointi 2 kwa mwaka. Na uwezo huo tunao na fursa tunazo, kama watu wataondoa kila mtu vikwazo alivyo navyo. Bahati nzuri mkutano huu umekusanya wanaoweka vikwazo wote ndio wako hapa. Kwa hiyo watumie mkutano huu vizuri, na ndio maana nikaagiza pia kwamba lazima waingie MOU. Hatutawaacha. Haya wanaoyabaini, haya yatakayozungumzwa, haya yote haya tunaingiza kwenye MOU ili tuweze kukubaliana na kila mtu kwenye eneo lake. Kwa hiyo hii benki inayoendesha leo ambayo ni NMB inayoendesha hili zoezi hapa la mkutano huu, mwisho wa siku itaingia kwenye makubaliano na wizara yangu katika maeneo ambayo wao wana pledge kuwasaidia wafugaji hawa wa ng'ombe wa maziwa. Lakini sio wao tu walioandaa mkutano, walioandaa NMB peke yao. Mtu mwingine na taasisi zingine za fedha zinaweza kuingia hapa baada ya kuziona fursa, kwa sababu hapa wadau hapa watafunguka, kila mtu atasema mambo yake, na mwisho wa siku kila mtu kama ni mwekezaji, kama ni taasisi ya fedha, hata kama sio NMB ni taasisi nyingine itaingilia kati kuona kwamba wao wanaweza kusaidia jambo gani, ili wananchi wetu kule wakawe na mitaji, wakawe na fedha za kuendesha, wakawe na mazingira ya uwezeshi yatakayowezesha uzalishaji wa mazao haya ya mifugo ambayo ni maziwa. Na maziwa haya ni mgodi wa uhakika, kwa sababu huu unakamua kila siku. Unakamua kila siku.
Umoja wa Wanawake UWT huko mkoani Iringa wameadhimisha miaka 42 ya kuzaliwa kwa chama hicho kwa kufanya shughuli za kijamii. Mesful Munuo na taarifa hiyo.
Katika maadhimisho hayo yaliyofanyika katika kijiji cha Tanangozi, kata ya Msekeha, halmashauri ya Iringa vijijini, UWT imekabidhi mifuko 40 ya saruji katika shule ya sekondari Tanangozi kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa. Aidha, walipata nafasi ya kupanda miti 30 ya parachichi katika shamba la shule na kufyatua tofali kwa ajili ya kuimarisha ujenzi wa vyumba vya madarasa unaoendelea. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa, Dr. Abel Nyamahanga.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amewaasa watumishi wa sekta hiyo kutokufanya kazi kwa mazoea. Mesful Munuo tena na taarifa hiyo.
Amesema hayo wakati wa ziara yake ya kukagua hali ya utoaji wa huduma za afya kwa wananchi katika hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula. Katika ziara hiyo, Dr. Ndugulile amesema kuwa licha ya jitihada za kuboresha huduma za afya kwa wananchi, ni wajibu wa kila mtoa huduma za afya kuhakikisha anatimiza wajibu wake bila sharti na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Aidha, Dr. Ndugulile amesema kuwa serikali imeboresha vituo vya afya zaidi ya 300 na ambavyo vitatoa huduma za dharura za upasuaji wa kutoa mtoto tumboni na hospitali za wilaya 67 katika mkoa wa Mtwara, na hospitali za wilaya 3 zinaendelea kujengwa ili kupunguza mzigo katika hospitali za mkoa.
Tamati ya habari za kitaifa kwa siku ya leo, na tunaungana na Oscar Kasubi kwa ajili ya habari za kimataifa. Karibu.
Audio Jungle.
Asante Happy Barisidia. Rais Muhammadu Buhari anaongoza katika matokeo ya awali yanayoendelea kufuatia uchaguzi mkuu nchini Nigeria. Anaongoza katika majimbo 4 kati ya 36. Buhari amechukua majimbo mawili kusini magharibi, moja mashariki na katikati mwa Nigeria, huku mpinzani wake Atiku Abubakar akiongoza mji mkuu wa nchi hiyo Abuja. Wakati matokeo ya awali yakiendelea kutangazwa, wafuasi wa Abubakar kutoka chama cha People's Democratic Party PDP wamedai kumekuwa na makosa katika kura hizo. Umoja wa Ulaya, Marekani na Umoja wa Afrika wameonyesha hisia zao kuhusiana na kuendelea kucheleweshwa kwa matokeo pamoja na uwepo wa dosari katika uchaguzi wa siku ya Jumamosi, lakini hakuna waangalizi waliosema kuwa kumekuwa na wizi wa kura. Mbali na Buhari kuchukua majimbo 4 na Abubakari akishinda katika mji mkuu wa nchi hiyo Abuja, inaonyesha pia Buhari ameshinda jimbo la Yobe ukanda wa kaskazini mashariki, huku Atiku Abubakari akichukua kusini magharibi mwa jimbo la Ondo. Na sasa nchini Sudan, Rais Omar Hassan al-Bashir wa Sudan ametoa amri mbili za dharura za kuongeza madaraka ya majeshi na kuadhibu fisadi ili kukabiliana na maandamano yanayoongezeka nchini humo. Aidha, Rais al-Bashir pia ametoa amri tatu za dharura za kupiga marufuku mikutano ya hadhara, biashara ya fedha za kigeni, usambazaji, utunzaji, uuzaji na usafirishaji wa bidhaa za mafuta na bidhaa zenye ruzuku. Rais al-Bashir alitangaza hali ya dharura ya mwaka mmoja na kuvunja serikali kuu na majimbo wiki iliyopita ili kukabiliana na maandamano yanayoendelea tangu tarehe 19 Disemba mwaka jana kutokana na kuzorota kwa uchumi na kuongezeka kwa bei ya bidhaa za msingi. Oscar Kasubi, Jamvi TV.
Na katika michezo, Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea leo ambapo timu ya Simba imeendeleza kichapo kwa kuichapa goli 3-1 timu ya Lipuli FC ya kule Iringa, ambapo Simba kwa sasa imeendelea kusogea sogea katika nafasi nzuri za ushindi. Asante sana mtazamaji wa Jamvi Online TV kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka hapa, lakini nikukumbusha kuendelea kushare, kulike na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini kusoma gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Times Observer. Mpaka hapo kesho, naitwa Happy Balesidia.